Kwa shirikisho.
Sasa hivi Champions kabingwa. Nafika finali, nachukua kombe, naenda kwa alipo yeye na tunakutana huko na kutoa.
Sasa wewe unasema msimu ulioisha ulifika finali ya watu walioshindwa au?
Hauna timu ya kunizidi mimi. Eh? Watu walioshindwa.
Shirikisho lilikuwa la watu walioshindwa. Na sasa hivi ujue hamna shirikisho.
Walifika wapi?
Yaani sasa hivi ukiguswa unanyooka unarudi nyumbani.
Walifika wapi? Wewe kwani Simba Sele?
Ukiguswa unarudi nyumbani. Yaani sasa hivi hamna tena sijui shirikisho. Hapo usitegemee kama kwa shirikisho kama msimu uliopita kwamba ukifungwa sio unajaza shirikisho sio ufike finali. Finali hamna tena. Sasa hivi ukiguswa yako unatambaa mbele. Unakuja kucheza ligi ya kina mama huko nyumbani. Sisi tunaenda ligi ya dunia, kombe la dunia la vilabu duniani. Simba tupo.
Bwana Yanga alikuwa anasema mnamtaka sana Al Ahly, mmemuona, mmekutana naye.
Nani?
Al Ahly.
Al Ahly. Al Ahly mbovu tu. Yaani katika watu wabovu, Al Ahly mbovu, Wydad mbovu. Yaani nimeshakutajia. Ukiachana sasa na mambo ya Ulaya, ukiachana na Chelsea Sele na Man Sele, sasa hivi kuna Al Ahly tena, kuna Al Ahly Sele, kuna Wydad Sele. Sasa Al Ahly ana nini sasa?
Sasa ukisema
Al Ahly ana nini? Eh? Al Ahly ana nini? Al Ahly ana, yaani Al Ahly tunaenda kumfunga pale kwake, hatoamini. Uarabuni, hatoamini.
Kwa hiyo
Sisi tuna kikosi bora. Sikiliza. Hivi tukienda kipointi, Yanga ana kikosi bora. Sikiliza, wao wanashinda wafurahi. Hata wakishinda wafurahi. Sisi hata tukifungwa tunafurahi. Tumefungwa na wale Belouizdad, tumefungwa goli 3.
sasa kumbe una
Mpira mwingi. Lakini tumefurahi, tumeenjoy. Wao wamemfukuza kocha. Mechi moja tu kocha ana yani
sisi tukiona una mwelekeo tunakaa
lakini wanasemaje? Wanasema kwamba wewe kiboko yako Mwarabu mpaka sasa hivi umeanza klabu bingwa.
sisi hatuna kiboko, sisi ndio kiboko ya Waarabu. Muulize yeye na sisi Waarabu nani wamemfunga sana Waarabu misimu miwili? Nani? Nani aulize yeye?
huyo Ali mwenyewe ananitambua vizuri. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili mimi nambofya tu popote. Sio kwao, sio hapa, ni ashachezea za kutosha tu. Ila nikikuuliza wewe matumaini yako mpaka sasa hivi sijui matumaini yako yako wapi. Maana kwenye kundi wewe kibonde wa mwisho unaondoka wewe. Yaani kwa vyovyote vile tayari mpaka sasa hivi safari yako ni ishanyoka. Kuondoka unaondoka. Labda sasa unaenda kushiriki tena kwenye kombe gani?
Pointi 9 wanasema wao wanafikisha
Wanafikisha kwa kumfunga nani tena sasa? Yaani wewe kama unajitambua kabisa sasa hivi yaani unaenda unamfunga Al Ahly?
Al Ahly
Ali. Na sikiliza, hawa waliotufunga goli 3 hawa Belouizdad tunawafunga hapa. Tunawapiga goli hizi nao 3. Ali Ali anaenda kula chuma hizi 2. Tunasonga mbele front, robo finali wowote wamweke Mamelodi, wakitaka hata kwake.
chuma 2 kwa Al Ahly nyumbani kwake.
Wakitaka Simba waungane na Mamelodi na nani wote watuletee wowote, ni robo finali wowote, wowote.
Pia anakuambia wanamfunga chuma 2 Al Ahly nyumbani.
Huyo anaenda kumfunga chuma mbili labda sio Al Ahly ambayo naijua mimi. Labda kama una Al Ahly yako nyingine unaenda kucheza nayo labda hapo sawa. Lakini Al Ahly huyo unaenda kusema unaenda kumfunga goli mbili. Ah, sio Al Ahly naifahamu mimi hapa. Yaani mimi ninachojua mpaka sasa hivi. Ndugu zetu tunaonea tu sijui lini tena mnaenda kushiriki labda, lakini mpaka sasa hivi hali yenu ni mbaya, mnatia maji tu. Yaani ndo kwa kifupi, yaani nyinyi mnaitwa Yanga lia lia, ndo kawaida yao.
Mimi niwarudishe kwenye NBC Premier League mpaka sasa, tukianza na mshabiki, nilianza na Yanga, tuanze na Simba. Mbio za ubingwa unazionaje kwa sasa?
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi kwa hapa kwenye NBC Premier League hatuna malengo yetu yani hapo tena hapa kwa sasa hivi. Si malengo yetu yapo huko, yapo mbele. Yaani hii kama tunacheza tu kwa sababu ni ratiba, ukamilishe ratiba hivyo. Lakini sisi yani malengo yetu si yani sisi tunataka kupambana na wakubwa wenzetu.
Malengo kwenye NBC hayapo?
Yaani yapo, lakini sisi tunacheza sio kwamba hatuangalii hapa. Yaani sisi tunachoangalia tunaangalia mbele zaidi. Kwa hiyo hii NBC tunacheza tu kwa sababu ni ligi ya nyumbani, ila hamna mtu akushindana naye tena. Sasa kibongo bongo anashindana nani tena? Maana kama ni siku zote hawa ni wa kwetu tu. Kwa yani si hatuangalii tena hapa, tunaangalia tuko malengo ya mbele zaidi.
Okay, sawa. Majibu ya shabiki wa Simba umemsikia.
Hasa kama na yeye.
Sikiliza nikwambie.
Wewe mbio za ubingwa unazungumzaje kwa Young Africa?
Kwanza naanza na yeye mwenyewe huyo. Huyo hapo kwanza. Yeye usimsikia mwenyewe ana matumaini. Simba Sele alina matumaini.
Nakwambia naangalia klabu bingwa.
Klabu bingwa ana matumaini. Sasa nikwambie ukweli. Mimi nimecheza sasa hivi kadi ya sasa hivi nikikumbuka kama sikosei na michezo kama 9 hivi. Na michezo kama 9. Nipo pale kwenye ligi pale naongoza ligi yangu. Kama sikosei nipo nafasi ya pili. Yeye nafasi ya tatu ana pointi zake 23 hivi zipo pale.
Azam iko pale juu.
Azam iko juu anafuata Yanga. Unaona eh? Mimi kwenye ligi na matumaini kwa sababu na magoli mengi alafu sina namba 9. Unaona, na matumaini kwanza timu yangu nzuri. Alafu kingine, huyo hawezi kuwa na matumaini ya kwenye ligi. Naona kwamba hivi kwa sababu timu yake yenyewe kashindwa kumfunga KMC, niliyemfunga goli 5.
Yaani walikutana mtu na mdogo wake mapacha. KMC nilimpiga 5-0, huyu nilimpiga 5-1. Kwa huyu kashindwa kuonyesha mwamba kwa KMC. Yaani huyu hana matumaini sio kwenye ligi, hata kwenye FA, hata kwenye Mapinduzi. Popote ana matumaini.
Kwa hiyo anaenda kuukosa ubingwa sasa.
Na sisi
Ndio maana nakwambia hivi, ndio maana nilivyokuwa namuuliza tu hilo swali, nilikuwa naambia umejuaje, umejuaje, umejuaje kama Simba mbovu kwenye ligi hawana kitu, mbovu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Benchikha hajarekebisha pale.
Nani?
Benchikha.
Benchikha. Yeye mwenyewe Benchikha anataka kuiacha Simba.
Nataka kuiacha tena.
Muulize.
nani kasema habari hii?
Benchikha juzi nakupa hii hapo, hii hapo nakupa hii hapo.
Sasa ndio wanatupa habari
Za ndani kabisa. Benchikha juzi walivyoshinda, wameshinda magoli yao papatu papatu papatu.
Na Singida au?
Sio na Singida, kuna timu walifunga goli 3 huko. Sijui JKU. Benchikha kwenye conference yake akasema Simba ameshinda lakini sijafurahi. Hakuna mpira aliocheza.
Sio malengo yetu.
Na maana hajalizisha.
Yaani pira kokoto, pira kokoto wanaocheza wao, pira kokoto. Makolo na pira lao kokoto. Moja kwa moja ana mpira. Yanga tabaki kwa Yanga tu.
Tumalize basi na shabiki wa Simba, umemsikia lakini.
Namsikia, lakini mimi anachokitambia mpaka sasa hivi sijajua. Maana hata tukirudi kama juzi kwa Zanzibar wenyewe, unaona kama
Sema wewe unasema huna matumaini na NBC. Kwa nini?
sio kwamba sina matumaini. Ndio maana nimekuambia, yani ni ligi ambayo si yani malengo yetu hayapo hapa. Hatuiangalii kivile, ila kwa sababu ni ratiba uwezo ukasema bana hatutaki kucheza. Ila tukisema yani ile kiu serious kabisa, tunaanza kubeba kuanzia ligi. Huko tulipo sasa hivi huko Zanzibar huko tunakibeba hicho kikombe. Alafu si hata hicho cha Zanzibar hatukiangalii sana. Ila malengo yetu sisi makubwa nimekuambia tupo huko mbele. Ndio malengo yetu makubwa kwa Simba.
Klabu bingwa mnacheza na Wydad.
Ehe. Na ndo yani na msimu huu sana nikwambie kitu kingine. Yani ndio mara ya kwanza tunaandika historia, kombe letu la klabu bingwa tunakuja nalo hapa. Yani hiyo ndio ilivyo. Ila jamaa zetu
Klabu bingwa sio nusu tena, ni klabu bingwa, ni finali.
sio nusu, yani habari ya nusu ya robo tushasahau. Yani sasa hivi tunafika finali, tunabeba kikombe chetu tunarudi nacho. Maana kiafrika Afrika hatuoni tena mtu wa kumsumbua Simba, ndio ilivyo hivyo.
Umesikia?
Hiyo inaitwaje unajua?
Kikombe kinakuja Tanzania.
Hiyo inaitwa hivi, je, wajua kama Simba msimu huu atabeba klabu bingwa? Je, wajua?
Utajua sasa. Yani ikishatokea ndio utajua. Yani wewe huwezi kujua bila hajatokea. Ikishatokea ndio utajua sasa kwamba Simba kumbe ndio ile ukisikia ile dude kubwa ndio sisi sasa wanyama wenyewe.
Wakati wao Simba wanasema wapo matumaini yao kuja na kikombe Tanzania, lakini Young Africa cha klabu bingwa Tanzania.
Cha nini? Cha klabu bingwa cha kahawa.
Na nyie
Shikilia hapo basi. Young Africa tayari wewe ukiwa una mategemeo kufika robo.
Robo? Mimi robo napita.
kwa kundi lipi au kuna kundi lingine?
Sio nikwambie kitu. Nikwambie hivi, yani kundi aliyokuwa nalo huyu, sasa hivi ningekopa mimi Yanga pale nimetulia. Yule Wydad angekula 6, yule anayefuata mwenzake Galaxy 6, yule anayefuata 6. Yaani hakuna mtu ambaye angeweza kutubabaisha sisi kwenye kundi lake huyu hapa. Naye mwenyewe akiwemo. Unaona? Sisi tunafika robo, tunafika nusu, tunafika finali. Hivi hivi, msimu uliopita ilikuwa hivi hivi.
Kwenye kombe gani? Labda Mapinduzi.
Hivi hivi.
Kama Mapinduzi ndio robo mnaweza mkafika, lakini kombe lipi unasema unafika?
Hivi hivi.
Yaani robo yenyewe ushaondoka, unasema unafika tena robo au kuna kombe lingine? Kama labda sio klabu bingwa wewe naijua mimi. Ila klabu bingwa ambayo naijua mimi mpaka sasa hivi Yanga safari yao imeshaisha.
Ila wewe ndo unafika finali kabisa.
Yaani hiyo sio finali. Yaani achana tulikuwa sisi tulikuwa malengo ya kufika robo tushaachana nayo, ambako ndio wenzetu wako sasa hivi kwa malengo ya kufika robo. Malengo ya nusu si yenyewe hatuna habari nayo. Yaani sisi tuna mpango tufike finali afu tunarudi na kombe letu hapa nyumbani kama kawaida hivyo yani. Na Benchikha akiwepo hapo unasema anaondoka leo kesho, yani huyo yupo atakuwepo na ataendelea kuwepo.